Taifa, wengi hupenda kumuita hivi.
Hakika Flora Mwano, ulikuwa unapitisha kwenye uzuri wa mandhari hapa, lakini ukubwa wake vile vile ni uzuri tosha unaongeza thamani ya uzuri wa ikulu hii. Itakumbukwa kwamba ikulu ya Chamwino kipindi hicho ikiwa ni ikulu ndogo, Flora Mwano, ilikuwa ni ina ukubwa, yani kwa maana hayati Baba wa Taifa alipotangaza uamuzi wa kuhamia Dodoma na kujenga ikulu ya Chamwino, alichukua eneo lenye ekari 61 ambalo lilikuwa ni kubwa zaidi ya ekari 47 za ikulu ile ya Magogoni pale Dar es Salaam.
Wa viongozi wote wakiongozwa na Mheshimiwa Rais, ndio huo unawasili sasa.
Lakini baada ya serikali ya awamu ya tano chini ya hayati Dr.
Msafara wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unawasili hivi sasa, na mara tu baada ya kuwasili Mheshimiwa Rais atapanda katika jukwaa dogo kwa ajili ya kupokea salamu ya heshima kutoka kwa paredi maalum iliyoandaliwa na jeshi letu la polisi.
John Magufuli kuamua kuanza ujenzi rasmi wa hii mpya ambapo tupo sasa hivi, yeye aliongeza ukubwa wa eneo hilo ambapo kutoka ekari 61 mpaka ekari 8473 na kujenga kilomita 27 za ukuta kuzunguka eneo hili. Na sasa msafara ndio huo unawasili ukiwa umebeba mgeni rasmi wa tukio hili ambaye unaweza kusema ndio mwenye ofisi yake hapa. Wanasema ni ofisi ya Watanzania wote, lakini mwenye dhamana sasa hivi ya Watanzania wote kuishi hapa na kufanya kazi hapa ni yeye, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Flora Mwano.
Naam, ndiye mwenye dhamana hiyo ya kuongoza Watanzania na anawasili katika ofisi hii ambayo anaifungua rasmi hii leo.
Na taratibu kabisa sasa Mheshimiwa Rais tunakaribia katika lile eneo maalum lililoandaliwa kwa ajili ya kuteremka, na viongozi wa kitaifa wamejipanga hapa kwa ajili ya mapokezi wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa
Ni historia ya pekee kushuhudiwa na Watanzania, na moja kwa moja akifika hapa tutashuhudia masuala ya kiitifaki ikiwa ni pamoja na mapokezi ya gwaride. Gwaride hili ni heshima ya kijeshi
Heshima.
Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, mzee wetu Rais mstaafu Mzee Ali Hassan
ambayo anapewa, na leo hii ni jeshi la polisi.
Na Mapinduzi,
Mwinyi, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
wa pili wa Rais wa Zanzibar, mzee wetu Rais mstaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Katibu Mkuu Kiongozi. Ama kwa hakika inapendeza kweli kweli, tukiandika historia nyingine kwenye ufunguzi rasmi. Naam, ameshateremka na Mheshimiwa Rais moja kwa moja kwa kuwa vyombo na ulinzi na usalama, na anakwenda sasa kwa ajili ya kupokea ile salamu ya heshima kutoka kwa paredi maalum.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa anaanza zoezi la kukagua gwaride maalum la ufunguzi wa ofisi ya Rais Ikulu Chamwino hapa Dodoma.